Kwa hivyo mwanafunzi wa Kiswahili waambaje mahali ulipo, nachukua wakaa huu kukukaribisha kwenye kipindi Uketo wa Kiswahili, na mada ya leo ni msamiati, ambapo tunaangalia msamiati wa maamkizi ama ukipenda utueshi. Tunajua kwamba wakati wa maamkizi unaweza ukaamkuliwa na mtu ama unaweza ukaamkiwa na mtu. Kuna majibu ambayo unatarajia kutoa kwa wakati fulani ama wakati mwingine pia inalingana na umri ya watu. Kwa mfano, wakati mwingine kuna maamkizi kama vile salamu aleikum. Endapo utaamkiwa salamu aleikum, utasema aleikum salam. Utasema aleikum salam. Kwa hivyo ukiambiwa salamu aleikum, utasema aleikum salam. Maamkizi haya hutumika wakati wowote na kwa umri wowote. Na kwa umri wowote. Kuna maamkizi mengine kama shikamoo, jibu lake huwa marahaba. Lakini tofauti hapa ni kwamba maamkizi haya ni ya wakati wowote, lakini tukiangalia umri wa watu, tukiangalia umri wa watu, yule mdogo ndiye atakayesema shikamoo na yule mkubwa kiumri ndiye atakayesema nini? Kunradhi, marahaba. Kwa hivyo endapo utaambiwa shikamoo, jibu ni marahaba, lakini kumbuka kwamba nimesema tofauti hapa ni kwamba ni jibu lake, kwamba na anayetoa jibu lazima awe mtu mwenye umri mdogo. Kuna sabalkheri. Sabalkheri ni maamkizi ya wakati wa asubuhi. Kwa hivyo wakati unapoamkiwa sabalkheri, jibu lake utasema aheri ama algeri. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi ama mpenzi wa lugha kuelewa kwamba endapo utaambiwa sabalkheri, basi natarajia kwamba, sio natarajia, moja kwa moja elewa kwamba jibu lake litakuwa nini? Sabalkheri kama ilivyo na ni aheri. Lakini sasa maamkizi haya yanatumika wakati wa asubuhi. Kwa hivyo sitatarajia wakati wa alasiri uanze kusema sabalkheri. La, sabalkheri jibu lake aheri ama algeri wakati wa asubuhi. Kuna maamkizi mengine kama masalkheri. Masalkheri nayo ni maamkizi ya wakati wa jioni. Kwa hivyo unapokutana na mtu labda kwenye pitapita zako pale barabarani, natarajia useme anaweza akakuamkia akasema masalkheri, utamweleza masalkheri ama haeri. Lakini maamkizi haya ni ya watu, unaweza watu wa umri wowote ule, lakini wakati ndio tofauti kwamba inatumika wakati wa alasiri. Kuna maamkizi mengine kama hujambo, kwa wingi utasema sijambo. Hujambo kwa wingi utasema sijambo. Kunradhi. Haya ni maamkizi ambayo yanatumika sana wakati wowote ule, hauna wakati, na kwa umri wowote. Endapo wewe ni mmoja, utaambiwa hujambo, utasema sijambo. Iwapo nyinyi ni mko wengi, basi itakuwa hamjambo, jibu litakuwa hatujambo. Kuna maamkizi mengine kama habari, ni maamkizi ya kawaida tu. Habari, jibu lake utasema nzuri. Haya ni maamkizi ya wakati wowote. Kwa hivyo habari nzuri, unanipata? Kuna maamkizi mengine unaweza ambiwa alamsiki. Wakati unamuaga mtu, unamwambia ama mnakutana na mtu nyakati za jioni, unamwambia alamsiki, atakwambia binuru. Kwa hivyo alamsiki, binuru. Mnapoagana usiku, wakati watu wanaagana usiku, utamwambia mwenzako lala unono, atakwambia nawe pia. Anakwambia nawe pia. Kuna maamkizi mengine, anaweza akakwambia pia usingizi mnono, wakati wa usiku, usingizi mnono, atasema pia nawe pia. Kwa hivyo usingizi mnono, atakwambia nawe pia. Jambo jingine, buriani, wakati mnaagana na mtu na matarajio ya kukutana tena ni nadra sana, ni adimu sana. Labda kuna mwenzako anaenda Marekani, huenda ikachukua muda wa miaka 3, miaka 2 kukutana tena. Utamwambia buriani, atakwambia buriani dawa. Buriani, buriani dawa. Hata wakati wengine, wakati wa maziko, wakati tunamuaga mwenda zake, tunasema buriani, lakini tatizo ni kwamba haezi akajibu. Haezi akajibu kwa sababu tayari amekwisha lala. Kwa hivyo wakati mnaagana na mtu na matarajio ya nyinyi kukutana tena haupo tena, ama endapo upo ni finyu sana, utamwambia buriani, atakwambia buriani dawa. Wakati unapoenda mahali ambapo watu wamefiwa, kuna jamaa, rafiki yako amempoteza mpendwa wake, ukienda pale utawaambia makiwa, watakwambia nini? Kwa yamepita ama tunayo. Makiwa utawaambia, endapo utawaambia makiwa, jibu atakayotoa ni kwamba tunayo ama yamepita. Wakati mwingine wa usiku mtu anakwambia kwamba ndoto njema, ndoto njema, ndoto njema, utamwambia ya mafanikio. Ndoto njema, jibu ambalo utawapa ni ya mafanikio. Haya ni maamkizi ya wakati wa usiku pia. Ndoto njema atakujibu akwambie ndoto njema ya mafanikio. Wakati mwingine mnaagana na mtu, mnaachana na mtu, mmekuwa pamoja, mnaachana, unamwambia tuonane. Jibu la tuonane ni inshallah. Tuonane inshallah. Tuonane itakuwa inshallah. Tuonane inshallah. Mtu amekuumiza kwa njia moja ama nyingine, ama unampata kwamba mtu yuko kwenye machungu, unamwambia pole. Endapo utaambiwa pole, najua kwamba kuna mazoea haya ya watu kusema asante, la. Pole, jawabu utamwambia nishapoa, nimeshapoa, pole, nishapoa. Mnaagana na mtu pia, alafu anakwambia kwaheri, utamjibu vipi? Ya kuonana. Kwaheri ya kuonana. Lakini kwa wengine tuna mazoea tu, nadhani ni mazoea ya binadamu. Unakutana barabarani, kwaheri ya kuonana. Ala, si kwaheri ya kuonana. Utamwambia tu kwaheri, naye atakujibu ya kuonana. Naye atakujibu ya kuonana. Wakati wa asubuhi unakutana na mwenzako amerauka vyema, unamwambia nini? Chewa. Chewa, atakujibu chewa. Kwa hivyo maamkizi ya asubuhi, chewa, atakwambia chewa. Kwa hivyo chewa ni chewa, chewa ni chewa. Watoto wanapokutana asubuhi, haya ni maamkizi ya watoto. Mtoto mmoja anamwambia mwenzake cheichei. Yule atakayejibu atasema ewa. Cheichei atasema ewa. Wakati mwingine, wakati wa usiku kunradhi, unaweza kuwa na mwenzako akakwambia usiku mwaka. Usiku mwaka, utamjibu nini? Jaala. Usiku mwaka utamjibu jaala. Kwa hivyo usiku mwaka jaala, usiku mwaka jaala. Unaweza mpata mtu akakwambia wambaje, Waambaje? Utamwambia sina la kuamba, naamba uambalo. Sina la kuamba, naamba uambalo. Sina la kuamba, naamba uambalo. Kwa hivyo hayo ambayo tumeyashughulikia ni msamiati wa maamkizi ama salamu wakati ambapo tunajuliana hali. Ni vyema tuelewe kwamba tunapojuliana hali tuwe na utaratibu fulani, na ni utaratibu ambao kuna usahihi, sio tu ni aje? Tuwe na utaratibu fulani. Kwa hivyo nakutakia alasiri mwanana Jumapili hii. Kwa hivyo kipindi ni Uketo wa Kiswahili, na naomba kwamba ukasubscribe pale ndio tuwe tunaandamana pamoja, tujenge kipindi hiki pamoja. Naitwa Ustadh Kaka Munai, ni mdarisi ama ukipenda ni mwalimu wa lugha. Pia nimetamba sana katika lugha hii, kwa hivyo naomba tujuliane, tufunzane, tuelekezane. Jana niliwaambia kwamba Waswahili wanasema kwamba ukiujua huu na huu hujui. Asanteni sana.